Geuza kwamba ikiwezekana mimi naomba niondolee, niepushie kikombe hichi. Anaanza kupingana na Roho wa Mungu, anaanza kutoka katika lile kusudi ambalo alitakiwa kufanya. Sasa baada ya ufahamu kumrejea, basi kwa sababu kumbuka alikuwa amevaa mwili wa mwanadamu, alikuwa anawaza na kufikiri kama mwanadamu. Kwa hiyo naye alifika pia katika kipindi hicho ambacho kilikuwa ni kigumu. Na mimi na wewe ambaye sisi ni wanadamu tunafikaga pia katika vipindi kama hivyo. Sasa vipindi kama hivyo ndio kile kipindi ambacho mtu unaweza ukafanya haya ambayo tunayojifunza sasa hivi. Wakati kila kitu kiko shwari, hauwezi fanya haya, maana si vitu vinaenda. Kishafika mahali ambapo sasa kila ukitafuta unatokaje hapa, unavukaje hapa, napitaje hapa, ndio unaanza sasa kuanza kuona nifanyeje, nifanyeje, unaanza kuhangaika na kadhalika. Yesu alipitia hapo, lakini ufahamu ulipokuja ndipo akasema lakini sio kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yaweze kutimizwa. Na aliposema vile sasa, ndio pale pale waliletwa malaika kumhudumia, kumtia nguvu, kwa maana aliweza kuipokea ile neema. Sasa na sisi katika utendaji kazi tuna vipindi ambavyo tunataka hatutaki, lazima tutapita hapo. Hatutapita katika vipindi tambarare, wala mtu asikudanganye. Katika utumishi huu lazima tutapita katika vipindi ambavyo vimebeba majira yake. Sasa ikifika kwa kipindi ambacho ni majira haya ambayo tunasema tafuta jinsi gani utampata nani, utaenda ni kwa Roho wa Mungu, utaomba, utampata mtu ambaye labda amekuzidi katika ufahamu katika hilo, mtu ambaye ni genuine sasa. I mean, ni mtu ambaye ni amekaa katika mapenzi ya Mungu. Mtake ushauri, atakushauri, atakutia moyo, atakutia nguvu, utavuka. Mimi wamekuja watu wengi sana ambao waliokuwa wamekwama, yaani mtu anakuelezea ni ameshakata tamaa. Sasa yeye anakuja anategemea majibu tofauti, lakini mimi sasa naanza kumwekea mazingira ya kumjulisha kwamba hapo lazima utapita, lakini ili uweze kupita unatakiwa hivi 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 hivi. Yule mtu anapata nguvu, anaondoka, anaenda na anavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta kwamba hajaondoka katika lile kusudi, bado yuko pale pale, pamoja na kwamba ameweza kuni. So nimejaribu kuelezea chunguzi za aina hizo mbili na utafiti nafikiri nilishauongea kule nyuma, kwa sababu utafiti kazi yake ni kufanya utafiti katika mazingira ya kazi, aina ya kazi inayotakiwa kufanya. Kwa hiyo nafanya utafiti ili niweze kuifanikisha ile kazi. So utafiti ni sahihi kabisa, inatakiwa kufanyika katika utendaji. Kwa hiyo katika kipengele A kinasema viongozi wengine huvutwa na uchunguzi mwingi kupita kipimo. Kuna mtu mwingine anavutwa, yaani anaenda mahali anaona hali fulani, alafu kisha anavutwa mpaka anajisahau, anaanza kuongea vitu vya ajabu. Yaani unakuta mtu saa hiyo hiyo anafanya maamuzi. Sasa unashindwa kuelewa, kwani huyu mtu alikuwa ajui anaenda wapi? Saa hiyo hiyo bila kufikiri, bila nini, anafanya maamuzi. Sasa hiyo ni miheuko, wanasema msisimko. Mtu anafanya maamuzi kwa jinsi alivyosisimka kutokana na kile ambacho alichokiona mahali hapo ambacho sio sahihi. Wewe kama kiongozi, hata kama utafika mahali utakuta nini, usivutwe na uchunguzi mwingi kupita kipimo. Usije ukavutwa na uchunguzi mwingi kupita kipimo alafu ukapoteza dira ya mwelekeo ya utendaji ulionao. Kifikia hapo, ina maana kwamba hautaweza kumaliza, hautaweza kufika mahali katika ile kazi ambayo unayoifanya. So lazima hapa ndipo mahali kiasi kinatakiwa. Mtu unakuwa na kiasi, hata ikiwa vipi unaweza. Nilishaonaga watumishi wa Mungu wanakwenda kufanya semina mahali, labda nasafiri, nimealikwa Songea ama nimeenda Simiyu kwa Joyce, wamenialika, nimeenda, ni mchungaji sasa amenialika nikafanya semina. Zile shamra nitakazoziona pale zinanivuta na sahau na huko Kibaha kabisa. Nafika mahali nafanya maamuzi hapo hapo ya kuendelea kukaa huko. Hamjaonaga watu mpaka na kuhama wanahamia kabisa? Si mlishaona? Watu wanabaki huko, jamani, Helena yuko wapi, yuko wapi? Ameanza kazi Simiyu. Sio mbaya kama ni kitu kimewekewa mipango, lakini unakuta tu si alienda kwa semina, harudi, anabakia huko. Ni nini? Amevutwa na uchunguzi uliopitiliza na ukapita kipimo.
Kwa hiyo akashindwa kujizuia, akamezwa. Alipomezwa akaanza kufanya vitu, akahama. Kwa hiyo unakuta vitu vyote alivyokuwa amepanga vinaishia. Wako watu wengi sana ambao wameanza kazi ya Mungu kwa namna hiyo, lakini kuna wengine wanafanywa hivyo, unakuta ni Mungu mwenyewe yuko kazini, kwa sababu labda alitakiwa kuwa huko na yeye akawa hayuko huko. Kwa hiyo inapofika wakati Mungu anamkamata, anamchukua, nenda anamtupa huko, anamweka huko. Kwa hiyo inakuwa hivyo. So inategemea, lakini lazima uthibitishe kwamba ni Mungu, sio ile ya kuvutwa na kile ambacho umekichunguza huko ukapitiza kipimo. B, kiongozi anayefanya maamuzi kutokana na uchunguzi mwingi. Kiongozi anayefanya maamuzi kutokana na uchunguzi mwingi hutoka nje. Hiyo K ni hu, ni H. Hutoka nje. No, ni kutoka nje, atayumba. Good. Iko correct, samahani. Naamini ulikuwa hujafanya. Kiongozi anayefanya maamuzi kutokana na uchunguzi mwingi kutoka nje atayumba kwenye utendaji wake. Ndio hicho ambacho nimetoka kukieleza. Mmojawapo ni hiyo, unakuta mtu atayumba kwenye utendaji ama kwenye kazi anazofanya, atayumba kwenye maono yake, kwa sababu atayaacha na yale maono yake, ataanza kuingia kwenye maono mengine, na pia atafanya maamuzi ambayo yatayumbisha kazi, watu, na mwelekeo mzima utakuwa unaharibika ama unapotea. Kwa hiyo kama kiongozi hutakiwi kufanya maamuzi kutokana na ule uchunguzi mwingi uliofanywa, kwa maana ule udadisi tuliozungumza ambao ni mbaya, itakuyumbisha kwenye huduma na kwenye utendaji. Unafika mahali mtu unamwona anaanza kukinai ile kazi aliyokuwa anaifanyia bidii, anakinai kwa sababu ameona kitu kingine. Nao watumishi wako wengi, wengi sana, wengi sana. Sasa Mungu afanye kazi na watumishi wa namna hiyo. Hicho ni kiwango cha chini sana cha ufahamu cha mtu alionacho. Haijalishi hata kama yeye ni mtu mkubwa namna gani. Lakini ukishajua nini unachotakiwa kufanya, wapi upo kwa maana unatakiwa kuwa, sasa unaanza kutembea katika mkondo huo. Unajua haya maamuzi watu wanafanya haraka haraka ni kwa sababu ya kutokujua. Nilisema nafikiri katika kipindi kile kilichopita, sijui ni Januari, sijui ni huku nyuma kwenye hii sikumbuki, lakini nikasema kwamba katika utendaji kazi lazima tufananishe utendaji kazi wetu na mimea ama aina ya mimea, kwamba aina ya mimea, nikipanda mchungwa leo hapa nje, nikapanda na mchicha hapa nje, nitakachoanza kuvuna kwanza ni mchicha, lakini mchungwa utachukua miaka. Ukipanda mwembe hali kadhalika. So kuna mimea na mimea. Ukipanda mahindi itachukua hiyo miezi yake mitatu. Ukipanda sijui mzambarau, mkorosho, utachukua miaka. Na mmea wowote ambao uzao wake ni ule una duplicate, yani una mwendelezo wa kuzaa pasipo kupandwa tena, kukua kwake kunachukua muda mrefu. Sasa katika utumishi ambao tunaotumika, ili mtu usije ukayumba hapo katikati katika maamuzi yako, lazima ujifunze hilo na ulielewe hilo, ya kwamba utendaji ama utumishi ambao tunaotumika umefananishwa na mmea ama mimea, kwa sababu ndivyo ambavyo ilivyo. Kama mimi utumishi wangu ni mkubwa, kwa maana ya uzao wake ni wa kuendeleza katika mti huo huo, itachukua miaka nikiwa bado sijaanza kuzaa matunda. Sasa hizi historia za mtu anataka leo leo, umesikia Ayubu? Nataka leo leo kahubiri, leo leo watu waje. Umesikia? Sio leo leo hubiri, leo leo watu waje. Kwa sababu inategemea hata hicho unachokipanda ni mmea wa aina gani. Kwa hiyo kama unapanda mmea, wewe unajua wewe ni mkorosho, ile huduma ambayo uliopewa ni mkorosho, ujue kabisa kwamba wajukuu zako watakula korosho za mti huo. Yaani ni mmea ambao utaendelea. Mimi tangu nanunua hapa mahali kote kulikuwa kumejaa machungwa, mpaka leo nakula machungwa niliyoyakuta.
Na wale waliopanda mimi sijui walipanda mwaka gani mpaka leo hii. Sasa unaona ni mmea ambayo imekaa, lakini ukipanda mahindi baada ya miezi 3 lazima ung'oe, lazima iondoke. Si ni miezi 3? Wakulima mnajua. Mimi sijui. Miezi 3, miezi 3 lazima ung'oe. Hata ukisema kwamba unanyofua yale mahindi alafu uache mti pale, unakataa kwa sababu ishafika wakati haitaki tena kujishika na ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. So katika utumishi lazima tuelewe ili ituwezeshe kufanya maamuzi vizuri, sio ya kuyumba. Yaani tusije tukafika mahali tukaanza kuyumba. Sasa unapokwenda kuangalia unaona mtu mwingine anafanya hivi. Sasa wewe hujui kwamba yeye ndio mkorosho ama yeye ndio mchicha. Haya, mimi naenda naona kwamba mama nani huyu nani Maziko ameanza kanisa juzi tu jamani. Watu washajaa tele, kumbe ni mchicha nimepanda. Lakini nikiangalia anasema amewezaje? Mbona mimi na miaka miwili watu hawaji? Mbona sio nini watu hawaji? Kumbe wewe ni mwembe. Sasa unashindwa kufikia mahali pa ile kipindi cha kuanza sasa kuchanua ili hata matunda yaweze kuzaliwa. Katikati humu humu unakuta ushapiga masafa mengi, ushabadilisha, ushaenda huku, sasa mti gani huo utakaoota jamani? Nimepanda mwembe hapa, baada ya miezi 6 nishaung'oa, nishauhamisha, nimeupanda hapa. Baada ya miezi 3 nishang'oa, nishahamisha, utazaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kuzaa. Kwa hiyo unakuta kwamba kinachotokea hapo ni kuyumba kwenye utendaji. Kuyumba kwenye utendaji kwa sababu maamuzi ambayo ninayoyafanya yanatokana na chunguzi nyingi ambazo nimefanya bila kujua nachunguza nini. Kwa mimi nimeenda kuchunguza chunguza, nimekutana na mahindi, nimekutana na mchicha. Alafu mimi zao langu ndio hilo, ni mwembe, ni korosho, ni mchungwa, nataka kuwa kama mchicha. Kwa hiyo matokeo yake naanza nafikiri, na kila ninapojaribu kuupanda hauendi, hautakuwa haraka haraka kwa sababu sio nature yake. Kwa hiyo katika utendaji kazi sisi kama watumishi wa Mungu tunatakiwa tufahamu hiyo, na hautayumba katika utumishi wako. Kwa sababu ukishaelewa utakaa hivyo hivyo. Hata watu waseme. Mimi kuna nani mmoja alikuja akasema watu wanauliza mbona kanisa halikui? Nikamwambia namsubiria aje akakuze kanisa. Namsubiri huyo yeye anayesema kwa nini kanisa halikui, aje yeye akae ndio kanisa likue. Kwa nini? Kwa sababu najua kwamba mimi ni nani, na kama mimi ni huyu ambaye najua ndiye yeye amekuwa labda amezoea kuona michicha na mahindi. Michicha kila baada ya mwezi chu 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 hakuna tena, wanapanda chu chu hakuna tena. Mimi najua ni mimi ni mti gani. Kwa maana hiyo unakaa unatulia, wala utetereki, ukijua kabisa kwamba ni nini ulichobeba na kitazani. Kwa hiyo kwa maamuzi yako utakayokuwa unayafanya hayatayumbisha utendaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hapo tumeweza kuelewa. Amina. Kwa hiyo wewe usiwe na haraka. Usiwe na haraka. Matokeo ya maamuzi lazima yajikite kwenye malengo ya kusudi, maono ya huduma. Katika kila kazi tunayofanya imebeba malengo. Tulishajifunza hiyo katika ile ya kule mwanzo. Kuna malengo ambayo ni ya kusudi. Kwa maana malengo tulisema tunayaweka malengo ili kutimiza kusudi. Malengo lazima yawepo ili lile kusudi ambalo Mungu amekupatia liweze kutimilika. Na tulisema hivyo tukiwa tuna maana kwamba mtu mwingine anasubiri Roho Mtakatifu ndio ampe malengo namna gani ya kufanya. Hilo hasemi. Na nafikiri nishawapa hata mfano wa Musa. Kasema Musa alikuwa anaumia mgongo pale na Mungu alinyamaza kwa sababu ilikuwa sio kazi yake. Yeye alishapewa lile kusudi la kufanya. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli yake kuchanganua lile kusudi ili sasa aone atalifanyaje kazi, mpaka kaja akasaidiwa na nani? Na baba mkwe wake. So katika utendaji kazi kuna jinsi ambavyo mimi natakiwa niyatengeneze mazingira hayo ya utendaji kazi, kwamba mimi kama kiongozi natakiwa nifikie kwenye ile hatua ambayo nijikite, kama ni maamuzi ambayo nafanya yawe yamejikita katika yale malengo ya kusudi na maono ya huduma, kwamba hayo maono Mungu ndo kaleta, malengo tumeweka. Sasa mipangilio mingine yote tunaofanya yasiwe yanatoka nje Bali yawe yanakaa pale, na maamuzi yote yatakayokuwa yanafanyika yawe yamebaki yanazunguka pale ndani ya lile kusudi. Kwa maana yake nikisema hivyo nasema nini? Kwa mfano mimi nimepewa kusudi la kurejesha kanisa katika msingi. Hiyo namba moja, kulirudisha kanisa kwenye msingi. Katika kurudisha kanisa kwenye msingi wake, nikaambiwa nifundishe kanisa utakatifu, nifundishe ibada katika roho na kweli, kwamba kanisa ambalo haliwezi kukaa katika utakatifu ni kanisa ambalo liko nje ya nani? Ya msingi. Kanisa ambalo haliwezi ama haliko katika ibada ama haliwezi kuabudu katika roho na kweli, kwa maana mtu ambaye hawezi kuabudu ama haabudu katika roho na kweli yuko nje ya msingi. Na mtu ambaye yuko nje ya msingi, naambiwa waandae watu kwa ajili ya unyakuo. Sasa hawa watu, kama mtu hayuko kwenye hivyo vitu ambavyo tumezungumzia, hawezi kupractice ama kuexercise utakatifu, hajui hata anaingiaje huko. Mtu ambaye ibada yake ni ya mwilini, mtu huyo kukutana na unyakuo ni vitu viwili tofauti. Hataweza kukutana na unyakuo kwa sababu hayupo kwenye ile system ambayo itampeleka kule. Sasa naambiwa niyafanye haya. Sasa nitaliandaaje hilo kanisa? Nitalirudishaje hilo kanisa kwenye nini? Kwenye nafasi yake? Ndio sasa nakumbuka siku nilienda mahali kwenye maombi kwenda kumuuliza Mungu kwa ajili ya hilo. Ndio akaanza akanipa hii ni hivi, hii akanichambulia kwa maana kunifahamu, kunipa ufahamu. Hii ni hivi, hii ni hii ni hivi, sawa. Nikaelewa. Sasa kama hiyo ndio hivyo, nini natakiwa kufanya sasa ili basi hilo kusudio ambalo Mungu amelikusudia lifanyike basi liweze kufanyika? Ndio sasa ikaja akanipa hilo, waandae watendakazi hiki na hiki.